Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji katika uchanganuzi wa siku hii ya leo. Mtazamaji, Gen Z wameweza kutuma onyo kali kwake Rais William Ruto kuhusikana na jambo ambalo mtazamaji linafaa kuweza kutendeka siku mbili zijazo. Na mtazamaji, jambo hilo ni kwamba maandamano ya Gen Z ambayo yaliweza kupangwa siku chache zilizopita. Na mtazamaji, dhamira kubwa ya maandamano haya ni kuweza kupinga uovu unaoendelea ndani ya serikali inayoongozwa na Rais William Ruto, hususan vifo vya wanaharakati pamoja na wanablogu. Na mtazamaji, siku hii ya leo Gen Z ama kikosi cha Gen Z kimeweza kutuma onyo kali kwake Rais William Ruto kuweza kumwambia kwamba iwapo askari ama wale maafisa wa usalama watatumia nguvu, mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Karibu mpenzi mtazamaji, hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Fahamu mtazamaji, kuna yale mambo ambayo yanachangia Gen Z kuweza kuandamana siku ya tarehe 25 ambayo mtazamaji ilikuwa imetangazwa kuwa siku ya maandamano nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuchipuka ambayo mtazamaji ni mambo ya kushangaza. Siku chache zilizopita, Bwana Kariuki ambaye ni hoka ama mchuuzi pale katika streets za Nairobi alikuwa akichuuza barakoa, na mtazamaji, polisi wenye hasira wakaweza kumfumania na kumpiga risasi ya kichwa. Kuna habari mtazamaji ambazo zimeweza kutufikia kwamba Kariuki aliweza kuiaga dunia na serikali haitaki kuweza kutoa habari hizo kwa maana inahofia kwamba Gen Z wataweza kuandamana kufuatia vifo vya wanaharakati wawili. Wa kwanza alikuwa Albert Ojwang na wa pili mtazamaji ni Mkenya halisi ambaye alikuwa katika shughuli zake na maafisa wa usalama mtazamaji ambao hawajali haki ya Mkenya wa kawaida wakaweza kumpiga risasi na mtazamaji. Na jambo la kustajabisha mtazamaji, polisi ambaye aliweza kuhusikana na kifo hicho cha huyo ambaye ni Kariuki hajaweza kuchukuliwa hatua zozote za kisheria, jambo ambalo mtazamaji linazidi kukera sana Wakenya. Mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo Gen Z wameweza kuweka katika onyo kusema kwamba lazima mambo hayo yaweze kutekelezwa. Number 1, fahamu kwamba mtazamaji, DIG Lagat aliweza kuhusikana na kifo chake Albert Ojwang. Kwa namna moja ama nyingine, yeye ndiye mhusika mkuu. DIG Lagat aliweza kutoa amri ya kuweza kukamatwa kwa Albert Ojwang. Na mtazamaji, usiku huo huo Albert Ojwang akaweza kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake pale katika kaunti ya Homa Bay, akapelekwa moja kwa moja hadi kaunti ya Nairobi, akaweza kusukumiwa mateso na baadaye ikasemekana kwamba aliweza kujitia kitanzi. Baada ya kuapishwa, IG Kanja akaweza kuomba radhi kwa Wakenya na kusema kwamba habari ambazo ziliweza kutolewa hapo mwanzoni zinakinzana na habari ambazo zilitoka kupitia kwa upasuaji wa maiti yake Albert, na ikaweza kubainika wazi kwamba aliweza kuangamizwa akiwa katika mikono ya maafisa wa usalama. Na mtazamaji, huo ni unyama. Polisi anafaa kuweza kulinda haki. Polisi anafaa kuweza kumlinda mwananchi wa kawaida, na iwapo amekosa mtazamaji, hana authority ama hana jukumu la kuweza kumuangamiza mwanablogu huyo ama mwanaharakati ambaye mtazamaji anajaribu kuweza kuikosoa serikali. Lakini mtazamaji, kulingana na habari ambazo ziliweza kutufikia ni kwamba mmoja wa wale maafisa ambao waliweza kukamatwa, ambao inasemekana waliweza kuhusikana na kifo chake Albert, mmoja wao mtazamaji aliweza kusema kwamba wao wanatumika kama chambo ili kuweza kuficha ushahidi wa kweli. Fahamu kwamba mtazamaji, ushahidi kutoka runinga ama kutoka CCTV ama zile kamera za CCTV kutoka kituo cha Central ziliweza kufutiliwa mbali, lakini wakasahau zile za hospitali ya Mbagathi, na baadaye mtazamaji, ukweli ukaweza kufahamika. Ni jambo la kushangaza, DIG Lagat aliweza kutoa amri na kuweza kuamuru wale polisi kuweza kumsukumia mateso Albert ili awe funzo kwa wanaharakati wengine wanaojaribu kuweza kuipaka tope serikali. Lakini mtazamaji, kisa hicho kikaweza kuponyoka. Alivyosema Rigathi Gachagua, baada ya kudokeza kwamba kuna kikosi maalum ambacho kinatumika na serikali ambacho kimepewa kazi maalum ya kuweza kuwakamata wale ama kuweza kuwaabduct, kuwateka nyara wale wanaharakati, kuweza kuwasukumia mateso, kuweza kuwaua na baadaye mtazamaji wakawa funzo kwa wengine na ile evidence ama ule ushahidi ukatupiliwa mbali. Na mtazamaji, DIG Lagat anafaa aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini Gen Z mtazamaji wameweza kusema enough is enough. Licha ya Gachagua mtazamaji kuzidi kuwapakulia Wakenya ukweli wa maneno jinsi ambavyo serikali ya Rais William Ruto inahusikana na vifo vya mamia ya wanaharakati, mtazamaji, Gen Z wameweza kumwambia Rais William Ruto waziwazi kwamba this is a peaceful demonstration, na mtazamaji, polisi wake waweze kuwa na control ama waweze kudhibitiwa. Ni jambo la kushangaza mtazamaji kufahamu kwamba the police were given shoot and kill orders. These are peaceful protesters, ladies and gentlemen. Hawana silaha yoyote, wamebeba tu mabango yaliyoandikwa Justice for Albert. Lakini mtazamaji, wanarushiwa vitoza machozi venye sumu, wanapigwa tear gas ambavyo ni vitoza machozi, wanapigwa risasi ambazo ni halisi. Maandamano, risasi bandia zinafaa kutumika. Lakini maandamano yaliyopita mtazamaji, maganda ya risasi halisi yaliweza kupatikana. Na mtazamaji, ni wazi kwamba serikali hii haitaki kuona mtu anayejaribu kuweza kutetea haki za wanyonge, mtu ambaye anajaribu kuikosoa. Na mtazamaji, Albert Ojwang alipoweza kujaribu kuweza kuikosoa serikali kwa kuweza kudokeza jinsi ambavyo serikali inapokea hongo ama wale wakubwa kutoka kwa sekta ya usalama wanapokea hongo siku baada nyingine, mtazamaji, kizaazaa kikaweza kutokea, akaweza kukamatwa, na hivyo basi mtazamaji, ikaweza kupelekea yeye kuweza kupoteza maisha yake. Siku baada nyingine, mtazamaji, fahamu kwamba wanaharakati wanazidi kuungana, Wakenya wanazidi kupata nguvu mpya. Na mtazamaji, Wakenya waliweza kusema hawatachoka, maandamano yatakuwa kila juma, ili mtazamaji DIG Lagat aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Wale viongozi ambao mtazamaji wamekuwa na wamama wamepatikana na visa ambavyo ni vya ufisadi waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Fahamu kwamba mtazamaji, kuna baadhi ya watu ambao majina yao hayakuweza kutajwa. Kulingana na wale maafisa watano wa usalama mtazamaji, kuna mmoja ambaye aliweza kusema kwamba sisi tunatumika kama chambo. Watu waliohusikana na kifo hichi mtazamaji ni kikosi maalum ambacho majina yao yamefichika. Na mtazamaji, kikosi hicho kinadhibitiwa na serikali, jambo ambalo mtazamaji linazidi kuibua maswali. Wakenya walichagua serikali hii ili iweze kuwa serikali ya utendakazi, lakini mambo yanazidi kuharibika siku baada ya nyingine. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Uwe na wakati mwema, na kumbuka mtazamaji kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe.